Mpendwa, karibu baba, His Excellency the President.
Kigogo wa upinzani Raila Odinga hii leo ameonekana kwa mara ya kwanza tangu kutangaza kuwa ataapishwa siku ya Jamhuri, taifa litakapokuwa linasherehekea siku ya kupata uhuru kamili tarehe 12 Disemba. Odinga alihudhuria mazishi katika kijiji cha Sindindi, eneo bunge la Ugunja, kaunti ya Siaya, kufariji familia na marafiki waliompoteza kijana katika patashika iliyojiri aliporejea Odinga kutoka Marekani. Odinga akikashifu jinsi maafisa wa polisi wametumia nguvu dhidi ya wafuasi wa NASA.
On that fateful day, they killed 18 innocent lives. Basically just to block Raila Odinga from driving from the airport to Uhuru Park to talk to our supporters.
That he can purport to issue a statement congratulating the police service for the atrocities they have committed against Kenyans in the course of these elections. That in itself is a demonstration of the fact that we are dealing with a rogue state under a rogue leadership.
Hapo awali muungano wa NASA ulikuwa umetishia kumfungulia mashtaka kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Japheth Koome kwa utumizi mbaya wa mamlaka. Hata hivyo, idara ya polisi imejiondolea lawama kufuatia vifo ya wafuasi wa muungano wa NASA waliofariki katika muda huo.
When a state has become rogue like this, there are remedies. There are remedies. A people cannot be ruled against their will. The people cannot be ruled against their will. You cannot impose a rule on the people.
And we are going to resist the presidency of Uhuru Muigai Kenyatta. We can never recognize him as our president.
A people cannot be ruled against their will. The people cannot be ruled against their will. You cannot impose a rule on the people. And a legitimate government cannot be made legitimate through the use of arms.
Aidha, Odinga amesema kuwa viongozi wa NASA hawatarudi nyuma katika mipango yao.
You can come with your police officers, you can come with the army, you can bring all the might of the state at your disposal. But you will not prevent the people of Kenya from reaching Canaan. We shall reach Canaan.
And Uhuru Kenyatta, even if you purport to have been sworn in in some ceremony, you can sit in that state house, but you do not have the mandate of the people of Kenya to lead them.
Wanu wadhi ka Yesu, wanu wadhi ka Yesu, wanu wadhi chamo ngima.
Hata hivyo, Raila Odinga hakulizungumzia suala la kuapishwa kwake, muungano huo ukionekana kulifanya suala hilo kwa usiri mkubwa, huku Odinga akitishia kuwa NASA itatangaza kampuni zaidi ambazo zimehujumu safari ya muungano huo ya kuelekea Ikulu.
A cat that has gone rogue, that is eating the chicks, can be skinned. And we will use different methods to skin this cat. Starting economic boycotts. We will escalate economic boycotts until this regime goes down.
Hapo jana NASA ilizindua kamati maalum ya kuendesha shughuli za mabunge ya wananchi inayoongozwa na Daktari David Ndii. Kamati hiyo ikiwa nguzo muhimu katika kuapishwa kwake kinara wa NASA Raila Odinga. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.